Good morning. Kwanza, I like how Wambui is doing his job, her job. That's a bless from Senior Dave. God bless Senior Dave, then Senior Dave bless Wambui. Can you ask yourself, watu kama Mark, watu kama this guy, Tycoon, and others who worked with Senior Dave, why do you think that wametoka na hata wakai watu ambao walikuwa wanafanya na Senior Dave? Hiyo inakuwa kwa sababu ina happen kwa sababu ile madharau. Wametoka pale na wakaanza madharau. Unajua Senior Dave ametoka kwa mkono wa nani? Senior Dave ametoka kwa mkono wa nani? Ya Pastor Sue. If I'm not wrong. Na unaona venye Senior Dave Mungu amembariki. So Senior Dave, let me tell you something here. Senior Dave akona ile hati ya kuharibu na ya kutengeneza, kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu kabisa. You know, hakuna mkono ya kubless na mkono ya kuharibu. That's why nilisema kitambo, kama ukijua ulikosea Senior Dave, muombe msamaha, manake mambo zako hazitaenda sambamba, hazitaenda vizuri. Let me just tell you the reality. Hizo vitu zote unapanga kufanya zitaenda vizuri. Tangu Mark akosane na Senior Dave, hata uende utafute ulini, hata ufanye nini, hata utembee uchi, hata utembee na panga, hata utembee na granary ukiweka kwa kichwa dero, uweke kwa kichwa, ufanye nini, ukimbie, uende uvue samaki, urudi. Hayo yote una act, ukae ukijua hivyo. So long as ulisema Dave is acting, you are acting more than him. Same to Tycoon. Siku hizi amechanganyikiwa, sasa sijui anasema nini. Amerudi kwa zile maudaku zetu hapa tunafanya hapa. Ndiye amerudi sasa anafanya. It's confused. Ajue hata anasema nini, ajue anafanya nini. Be like Wambo. La, Wambo was very loyal. Unajua kama unafanya kazi mahali, umeajiriwa mahali, hakikisha kama unatoka pale ukuwe na freedom ya kurudi hata bila kuitwa. Ukuwe na freedom. Unakuwa na freedom. Okay, for example, ulikuwa unafanya kazi kwa kampuni nyingine na maybe ulichoka ukasema, wacha nenda nipumzike. Lakini usijaribu kufanya unaajiriwa mahali unafanya kazi na utoke kama umekasirika na boss. Hautakuwa na peace of mind. Hautarudi hapo penye unafikiria. Kwa kama Wambo. Wambo hajakasirika na Senior Dave. Dave mkono ya Dave amembless, Dave amemfungulia YouTube channel na anaendelea vizuri. Kwa sababu anatii. Kwa sababu alifikiria mahali Dave alimtoa. Kwa sababu Dave pia amefikiria mahali alimtoa. And that's why ukiona Senior Dave ame stick na kitu, hata usimpige vita, wachana na yeye. He knows what he's doing. Mimi nilikuwa wakati Dave alikuwa anaenda kutafuta Wambo, nikasema, sasa huyu ni sasa ni nani tena? Huyu Wambo ndio nani? Kumbe Dave kuna kitu Dave alikuwa anataka. Mungu alimtuma aende akafanye. Wambo bila without Senior Dave, Wambo angekuwa venye yako sahi. That's the reality. Angekuwa venye yako, angekuwa venye yako sahi. Hiyo ni bless from Senior Dave. So Wambo, continue doing your job. Work the way you are working and continue helping more people. Mimi niko hapa kufanya analysis ya ile kazi unafanya. I'm good at that. Ukifanya kazi vizuri, but tangu kwanza sijaiona ukifanya kazi mbaya. Unafanya kazi nzuri. Kazi yako iko nzuri nzuri. I like the work you are doing. I like the courageous you have. You really have courage for doing something.
Sasa huyu, I want to tell you something here kuhusu huyu ex girlfriend ya Fred. Don't allow that girl to your studio. Don't allow that girl to your studio. Kwanza I'm very sure Fred hawezi oa huyu msichana. And I know the reason why saa hii anababaika, anahangaika kutafuta Fred. Wakati Fred alikuwa na yeye alikuwa nadhani Fred is a motorbike, a motor rider. Alikuwa nadhani hivyo. Alikuwa nadhani Fred is ni mtu wa ngware. Mtu wa boda boda man. Amegundua, amerealize Fred ni DCI. Sasa ameona kumbe nilikuwa na lose kitu nzuri hapa.
Wewe unajua?
That's very bullshit. Msichana sasa anashangaa. Nataka Fred. Unatakia nini? Anadhani Wambo, anadhani Fred anataka kuoa Wambo. Hiyo ndio kitu inamsumbua huyu mama. Anadhani Fred anataka kuoa Wambo. Hiyo ndio kitu inamsumbua akili. Inamsumbua akili. Akifikiria hivi akilala anaota kumbe Fred hakuna Wambo. Akienda huko anaota Fred hakuna Wambo. Bure kabisa. Hiyo ndio kitu inakusumbua mami. Lakini kaa ukijua Fred hawezi kaa na wewe. Fred hawezi kukuoa. Senior Dave Wambo, don't allow that girl to come to your studio again. Mwambie kwende. Bure kabisa. Mbavu.